Is something that was not done in secret. It's something that was done in a broad light. Mheshimiwa was killed in a broad light.
The funeral ceremony of former representative of Kisa East Ward, Khwisero Parliament, Kakamega County, Stephen Maloba, that was scheduled to be held next Saturday, has been postponed by the family until an unknown day. The family, the community and the committee that managed the funeral arrangements have decided to postpone the day of the burial until an unknown day, claiming that the family have not yet received the rights of their loved one, led by his late wife Rael Andeso Maloba and Chairman Gabriel Erambo and Richard Onyango, the president of Abasisha Community Elderly, have demanded justice to be done before burying their loved one.
Kuahirisha mazishi yake mpaka siku ile nitapanga tena vile nitamzika, kwa sababu sioni justice ikifanyika vile nilikuwa nafikiria, kwa sababu mpaka saa hii sijawahi ona wale watu walidunga mume wangu. Nikienda huko kotini wananiambianga mara wameenda kupimwa akili, mara wameenda wapi, sijawahi waona.
Tutaahirisha matanga hiyo mpaka siku wakati tutakaa tena, kwa sababu tunataka wale watu walihusika kwa kifo ya mheshimiwa tujue justice imefanya kazi, tujue wameshikwa wote, kesi inasema namna gani, alafu ndio tutakaa chini tuwaelewane siku ya kuzika ni siku gani, kama tumeona justice.
Kuna wale hata walikuwa wametoka hata mpaka Kampala wamekuja matanga, lakini kama wazee na familia wamekataa. Kitu ya maana ni justice ipatikane, kwa sababu tutaharakisha tuzike Maloba hata kesho. Na ulisikia kulikuwa na line up vile walikuwa pale kwa uwanja, kuna watu watano walisema wamemaliza mmoja na kuna wengine wanne wanaweza uawa wakati wowote.
Erambo has added some of the reasons which have made them postpone the funeral day, saying that as the family want to witness the suspects who are expected to be arraigned in court on Monday, the locals are concerned about the large number of police officers who are always surrounding this area, and also the opponent, his wife, wants to go to the High Court to bury the deceased as an honorable one who had won that seat.
Iko reasons zenye zinaongezea kuahirisha kwa matanga mazishi ya mheshimiwa tarehe 22. Wanaomba waende kotini tarehe 24 waweze kuona wale waliua mheshimiwa. Immediately wamewaona, familia itaconvene mkutano hapa kwa boma na watangaze siku ya kuzika Mheshimiwa Maloba. Wanaomba tusiharibu public resources kuleta maskari wengi sana over 1000 Khwisero. Na Khwisero sisi ni watu wa amani. Kuna ule alikuwa anapinga hiyo kesi, amesema anaenda sijui Court of Appeal, anaenda kupinga kwa nini file ya mheshimiwa ilifungwa jana. Na koti jana Justice Chirchir alisema kesi ifungwe kwa sababu IEBC ilikubaliana mwenye kama mtu amekufa kesi haiwezi endelea. Na ule naye anasema kesi iendelee, Maloba asizikwe kama MCA. Anaenda kwa appeal, so tunangoja appeal kama itakuja pia mtuombee, tutamshinda tu kwa sababu judiciary ya Kenya sasa hii inafanya kazi.
The local have accused the police officers of lacking the question of the investigation, claiming they will not rest until they get justice for the death of Stephen Maloba.
Kamati imeonelea ni vyema waone kesi zimeanza, wale watu wametiwa mbaroni, basi tunaweza mpumzisha. Wakati tunamzika mheshimiwa na mambo kama haya hayajafanyika, basi Kisa East inajiwekea lawama kwa sababu damu yake Mheshimiwa Maloba itakuwa inalia na hatutawahi kuwa na kiongozi kutoka Kisa East. Waswahili wanasema amani haiji kama haki haijafanyika. Kwa hivyo utaleta askari hata jeshi lote halitatia amani kama haki haijafanyika. Wakati hawa askari wanatembea ni ku create tension na kuwapa wanavijiji machungu. This is something that was not done in secret, is something that was done in a broad light. Mheshimiwa was killed in a broad light by somebody who was known. So you cannot meander with the issues.
Kuna maaskari wengi wamemwagwa hapa Khwisero. Wamekuja kulinda mwananchi ama wamekuja kufunika kifo cha Mheshimiwa Maloba kisijulikane uhalali na haki yake?
The deceased died on 1st April while in his ward when he had got to attend a development meeting organized by the member of the area Christopher Aseka due to a knife. My name is Nakhuva Zulekha.